Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza rasmi kumalizika rasmi kwa migogoro ya viwanja katika eneo la Mabwepande, lakini pia kuanza kuuzwa kwa viwanja vilivyokuwa wazi, lakini kwa waliovamia kuanza kulipa ili kupata uhalali wa umiliki wa viwanja hivyo. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo la Mabwepande ambalo linamilikiwa na shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC pamoja na eneo la Malolo ambalo linamilikiwa na halmashauri ya manispaa Kinondoni, amesema zoezi hilo la uuzaji viwanja litaanza mara moja baada ya kutangazwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Wale ambao watahitaji kutoka sasa viwanja kama nilivyokushasema ni vichache, 2274 unaweza kudhani ni vingi, ni vichache sana. Kama tulivyokushasema vitauzwa kwa siku ya mita shilingi 3,000, shilingi 15,000, shilingi 17,000 na shilingi 20,000. Utaratibu wa kuuza viwanja hivi unaanza mara moja. Baada ya wiki moja kutoka sasa, halmashauri ya manispaa Kinondoni, mkurugenzi atatoa taarifa ya kina namna viwanja hivi vitakavyouzwa kwa utaratibu upi na fedha iende wapi.
Mradi huu awamu ya kwanza umepimwa viwanja vya vilivyo wazi 605 na viwanja vilivyokutwa na nyumba humu ndani ambako serikali iliagiza waachwe wapewe bei nafuu 1874. Kwa maana hiyo viwanja 605 ndio vitaenda kutangazwa leo ili viuzwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ili zoezi la upangaji limezingatia matumizi yote ambayo yanakizi kwenye mji. Tuna matumizi ya kama nilivyoelezea makazi, viwanda, huduma, tuna maeneo ya shule, tuna maeneo ya hospitali na matumizi ya ofisi za serikali.
Aidha, Chalamila akatoa angalizo kwa wale waliovamia na kujenga katika maeneo hayo kuwa gharama zao zimeshushwa na kutakiwa kulipa shilingi 3,000 kwa square mita, lakini wale watakaokaidi ardhi itachukuliwa na kuuzwa kwa watu waliokuwa tayari kulipa.
Hakutakuwa na mkopo kwenye viwanja hivi mara baada ya kuanza kuuzwa. Yoyote anayehitaji kiwanja ataonyeshwa kiwanja chake, atalipa cash, baada ya hapo atakabidhiwa kiwanja chake. Na kwa mantikio, yoyote atakayejichelewesha, maana yake kiwanja kitanyang'anywa ili waweze kupata watu wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamis Suleiman. Kufuatia kushuka kwa ufaulu kwa wanafunzi wa elimu ya msingi wilayani Sikonge kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, baraza la madiwani la halmashauri hiyo.